Karibu sana mwanamichezo hapa Cawabe Media, tunazungumza na tunajadili taarifa za kimichezo kutoka hapa nyumbani Tanzania. Naitwa Abu Bakri mwana wa Juma, Juma Abu Bakri, niko na Ernest Singano, mchambuzi wa zamu. Ernest Singano, Habari za asubuhi?
Mambo vipi? Da, nashukuru Mungu tumeamka salama. Unajua kitu cha kwanza kabisa Unapoamka salama ni miongoni mwa silaha kubwa sana kwenye Hayo mambo mengine yanafuata baadaye.
Ndio. Kabisa.
Kwa hiyo namshukuru Mungu amenipa kibali cha kuamka siku ya leo.
Ndio.
Ikiwa ni Alhamisi fulani hivi nzuri, siku za TBT.
Ya kabisa. Burudani kabisa. Tuanze hapa hapa moja kwa moja. Young Africans wameonyesha ubora wao, wameonyesha ukubwa wao kwa sababu sifa ya klabu kubwa ni kumbakisha mchezaji ambaye anafanya vizuri kwenye timu yao. Clement Mzize amebakishwa ndani ya Dar es Salaam Young Africans baada ya zile kelele nyingi kwamba kuna klabu ya Tunisia inamtaka, kuna klabu pia Qatar inamtaka, na vitu kama hizo. Kelele zilikuwa nyingi sana hapa siku za hivi karibuni. Lakini rasmi kabisa jana wametangaza kumbakiza nyota huyu ambaye msimu ulioisha kafanya mazuri kwenye ligi kuu na pia hata kwenye hii michuano ya CHAN pia katusaidia kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu kaonesha pia kiwango kizuri. Alishinda magoli mawili kwenye mechi moja ile ambayo mechi ilikuwa ni yenda alituokoa tukapata pointi 3 kwenye moja kati ya mechi ya CHAN kwa msimu wa 2025. Clement Mzize ndani ya Dar es Salaam Young Africans kubaki inaonyesha kwamba tunasema kwamba thamani za wachezaji pia zimepanda, kwa sababu natumaini Mzize kubaki Young Africans kuna kibunda pia ameongezewa pale.
Yes, kwa namna moja ama nyingine ni kauli ambayo tunaweza tukaitumia pale hii studio kwamba thamani ya wachezaji wa Kitanzania inazidi kuongezeka.
Ndio.
Well, Young Africans wameonyesha ukomavu mkubwa sana na wameonyesha ubavu mkubwa sana. Angalia aina ya timu ambazo zilikuwa zinamhitaji Clement Mzize na angalia aina ya ligi ambazo Clement Mzize anahitajika kwenda kucheza.
Ya kweli.
Ni wazi walituma ofa hapa Esperance de Tunis kwenda Young Africans, lakini pia miongoni mwa timu kutokea pale nchini Misri naizungumzia Al Masry, nao pia ilikuwa ni miongoni mwa timu ambayo imetuma ofa kuelekea kwenye klabu ya Young Africans, lakini pia kulikuwa kuna timu kutokea Uarabuni. Kwa hiyo ina maana ni timu tatu ambazo ziliwasilisha ofa Young Africans kuhitaji huduma ya Clement Mzize. Nini ambacho kimetokea? Well, Abu, tunamzungumzia kijana ambaye alizungumza amefanya vizuri sana kwenye ligi kuu soka Tanzania bara msimu ambao umetamatika, lakini pia angalia kwenye mashindano ya CHAN ubora wake, thamani yake pia ilizidi kuongezeka, lakini pia kwenye mashindano ya kimataifa aliwasaidia sana Young Africans. Kwa hiyo Young Africans wameona umuhimu wake na wameona huduma yake na wameona thamani yake na wameona pia mchango wake kwenye klabu ya wananchi Young Africans. Ndicho ambacho wamekifanya. Ukiangalia thamani ambayo Clement Mzize imembakisha Young Africans ni thamani kubwa sana. Leo hii tunazungumzia ni kutoka kwenye mshahara wa milioni takriban 10 ama 15 kufika hadi kwenye mshahara wa milioni 40 hadi 35. Hiko ndo kiasi ambacho kinahitajika, kimezungumzwa kwamba Clement Mzize atakikunja akiwa ndani ya Young Africans.
Ndio.
Well, ni kiasi kikubwa sana na ni signing fee sana ambayo Young Africans tunazungumzia yale maboresho ya mkataba ambayo Young Africans wameyafanya kwa Clement Mzize ni maboresho makubwa sana.
Ndio.
Ataangalia thamani ya mchezaji wa Kitanzania Abu, nilikwambia leo hii ni nani mchezaji wa Kitanzania ambaye anakusanya takriban milioni 40 kwa mwezi, moja kwa moja utanitajia ni Faisal Salum ambaye mara kadhaa thamani yake imezidi kuongezeka akiwa Azam FC.
Ndio. Kupanda.
Ameongezeka Clement Mzize. Kwa namna moja ama nyingine tunaweza kusema ni mchezaji wa pili ambaye anaenda kuongeza thamani ya wachezaji wa Kitanzania.
Ndio.
Maneno yamekuwa mengi sana kwamba kwa nini Young Africans wasimruhusu Clement Mzize kuondoka na kwenda kutafuta changamoto nyingine. Young Africans ni kama wameangalia mbali. Tunajua Young Africans ni timu kubwa, ni timu ambayo ina uongozi weredi, ina uongozi imara. Kwa hiyo hadi Yanga inafikia makubaliano ya kumbakisha Clement Mzize ni mbali wameona kwamba haikuwa tu kazi rahisi. Tazama ofa za Clement ilikuwa ofa za muda mwingi sana na zilikuwa ofa za muda mrefu. Tazama utaangalia kwamba Young Africans ofa ikikataliwa wanaposti kwamba ofa imekataliwa ama ofa imekubaliwa, walikuwa wana huo mchezo. Lakini kwa mujibu wa taarifa ambazo mimi ninazo ama chanzo ambacho mimi ninacho Abu, ni kwamba hata mchezaji mwenyewe hakukunjua nafsi kwenda kucheza nje. Yani mwenyewe aliona kwamba bado sijafikia huo ukomavu, yani bado sijamachua kwangu mimi kwenda kucheza nje. Kwa hiyo yeye mwenyewe mchezaji hakutaka, yani hakupushi bana kuambia wale viongozi bana, mimi nataka kwenda kutafuta changamoto nyingine, kwamba mchezaji mwenyewe pia aliridhia mpaka hivi sasa kubaki katika kikosi cha wananchi Young Africans. Lakini maneno yamekuwa mengi kwamba kwa nini Young Africans wasimruhusu Clement Mzize kuondoka. Well, na waelewa kwa nini wanaongea hivyo. Angalia aina ya timu, tuanze kuichambua timu.
Moja moja tuangalie timu kama Esperance inacheza ligi ya Tunisia.
Tunisia.
Angalia ligi ya Tunisia kwa namna ambavyo imetuzidi ubora, lakini pia kwa namna ambavyo ligi yao imekuwa ni nzuri sana.
Ndio.
Kwa hiyo tunaangalia hata Clement Mzize mwenyewe pia ni kama pia ameangalia mbali, na Young Africans wenyewe ni kama pia wameangalia mbali. Kinachotakiwa hapa si tu Clement Mzize kuondoka, bali ni Clement Mzize kuendeleza pale alipoishia. Kuendeleza pale alipoishia kivipi? Kwenda kupata nafasi kwenye klabu ambayo anaenda. Unaizungumzia klabu kama Esperance de Tunis, ni klabu kubwa sana, ni klabu ambayo ina wachezaji wazuri sana. Huenda hata Young Africans wameangalia ama Clement Mzize mwenyewe ameangalia, je, hii sehemu ambapo naenda ni sehemu sahihi kwangu mimi kwenda kupata namba kucheza? So isije ikawa tu kwamba Clement Mzize anaondoka Tanzania na kwenda Tunisia, iwe tu ni kwamba anaongelewa bwana, tuna mchezaji yupo Tunisia. Hapana, hata Young Africans wao wanahitaji mchezaji wao ambao wameondoka kwenye klabu yao kwenda kutoka pale na kwenda kufanya vizuri katika ligi ya Tunisia kama ilivyokuwa kwa Fiston Kalala Mayele. Ameondoka Young Africans na tumeona na kiwasha katika ligi ya Misri pale katika klabu ya Pyramids. Ndio wanachokitaka pia kwa Clement Mzize. So tu Clement ameondoka, ameenda tu kukaa benchi katika klabu ya Esperance, hapana.
Yeah.
Wanataka Mzize anaondoka Young Africans na anaenda kupata namba katika timu ambayo anaenda. Utaangalia huu mwenyewe timu kama Esperance de Tunis ni timu kubwa, ina wachezaji wazuri, ina wachezaji wakubwa. Kwa hiyo huwezi tu moja kwa moja mwalimu kwamba Clement Mzize anaenda kwenye klabu ile atamshawishi moja kwa moja na kwenda kuingia kikosini. Jibu ni hapana. Kwa hiyo itachukua muda kumshawishi mwalimu kwamba mimi nina kitu kwamba nahitajika kuanza kwenye kikosi chako cha kwanza, na utajua kwamba anabadilisha mazingira, huenda mazingira yakamkataa ya kule Tunisia, na kwa hiyo lolote linaweza likatokea. Kwa hiyo hata Clement ameangalia mbali na Young Africans wameangalia mbali, lakini angalia klabu ya Al Masry ya nchini Misri, ni klabu pia ina wachezaji wazuri, ligi ya kule ni bora. Kwa hiyo Clement Mzize naye pia ameangalia opportunity, ameangalia hiyo nafasi kwamba hata nikifika pale ubora wangu utakuwa ni ule ule, kwamba nitakuwa na nafasi ya kupata namba katika kikosi cha kwanza cha mwalimu, nitakuwa na hiyo muda wa kumuonyesha mwalimu. Wachezaji wengi abu ambao wanatoka Tanzania kwenda katika ligi za nje wengi wamekuwa wanafeli. Kwa hiyo nadhani hata Young Africans kwangu mimi ile wamekuwa wanafanya wamefanya jambo kubwa sana, wamefanya jambo zuri sana kumshawishi mchezaji, kumpa mshahara mzuri, lakini pia kumpa gari, kumpa nyumba. Well, ni signing nzuri sana kwa Young Africans.
Na hapo ulivyosema kwa Tunisia, unajua sisi tunawapita Tunisia kwa ubora wa ligi.
Of course.
Kwa sababu kwa mujibu wa shirikisho la takwimu la IFFHS kwa mwaka wa 2024, Egypt ndio ilikuwa ligi nambari 1, nambari 2 ni Botola Pro ya Morocco, nambari 3 ni Ligue 1 ya Algeria, nambari 4 ni Tanzania na nambari 5 ni Tunisia Ligue Pro 1. Kwamba sisi tunazidi Tunisia kwa hizi takwimu kwa mwaka wa 2024. Ligi yetu iko juu sana. Tukija hapo kwa Young Africans, kuna point umeongea na nimekuelewa sana. Kwa siku za hivi karibuni tumeshuhudia baadhi ya nyota wengi ambao wanatoka wanaenda nje lakini hawafanyi vizuri.
Of course.
Lakini ukija kwa Young Africans, mtu kama Fiston Kalala Mayele leo hii anazungumzwa muda wote hapa Tanzania kutokana na kwamba ametoka Yanga lakini ameenda pale Pyramid na anaonesha ubora wake na ni mmoja kati ya mchezaji ambaye ni muhimili pale Pyramid.
Of course.
The same to Aziz Ki ambaye bado hajafit kwenye kikosi cha Wydad. Lakini natumai kadri siku zinavyozidi kwenda ataonesha kiwango kizuri. Inamaanisha Young Africans hawafanyi biashara kwa miemko. Kwa pointi ambayo uliongea.
Na hicho ambacho ndio nilikuwa na kimaanisha Yani Young Africans wamekuwa kama unafuatilia kumekuwa na ile kasumba kwamba Young Africans wamekuwa wagumu sana kutoa wachezaji wao ambapo wanapotakiwa.
Ndio. Na wachezaji ambao wana umuhimu kwa
Wamekuwa wagumu sana kuwatoa. Ni kwa nini wamekuwa wagumu? Young Africans ni kama hivyo ambapo yani hawana miemko, yani hawana haraka ya kumtoa tu mchezaji ingali tu anatakiwa na timu fulani kubwa. Hapana. Wanachoangalia Young Africans ni kwamba huyu mchezaji anatoka kwetu, anapoenda kwenye timu fulani nini ambacho kinaenda kutokea, na hicho ndio jambo kubwa sana Young Africans ambalo wanalilenga, ndio limemkuta pia Clement Mzize. Umezungumzia kwamba miongoni mwa timu ambayo ligi ya Tunisia na ligi ya Tanzania kwamba tumewazidi kwa ubora, lakini angalia Clement Mzize anahitajika na timu gani pale Tunisia? Anahitajika na miongoni mwa timu kubwa sana pale Tunisia. Naizungumzia Esperance de Tunis. Ni miongoni mwa timu kubwa sana. Sidhani kama kuna timu huku kwetu bara, huku kwetu Afrika Mashariki na Kati, Tanzania, haswa haswa tunazungumzia kwenye ligi yetu ya Tanzania inazidi kwa ubora ligi ya Esperance de Tunis. Ni timu ambayo imekuwa inafanya vizuri sana kwenye mashindano ya kimataifa, haswa ni klabu bingwa barani Afrika, inakuwa inafika, ina muendelezo wa kufika robo finali, lakini pia ina muendelezo wa kufika nusu finali kwenye klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo ligi na timu abu, kumbuka ni vitu viwili Vitu viwili tofauti. Well, ndio tumewazidi Tunisia, lakini angalia timu Experienced ni timu kubwa. Kwa hiyo Clement anahitajika na timu kama Experienced.
Ndio.
Timu ambayo ina malengo makubwa, timu ambayo ina future kubwa, timu kama Experience ina wachezaji wazuri. Kwa hiyo hata Mzize mwenyewe ameangalia ninapokwenda ni mahala sahihi kwangu. Young Africans wameangalia ninapokwenda ni mahala sahihi kwangu. Juzi tu hapa ametoka Selemani Mwalimu kwenda Wydad Casablanca. Leo hii anahusishwa kurudi Tanzania na kucheza Simba Sports Club. Hii yote ni kwa nini? Kwa namna moja ama nyingine tunaweza kusema kwamba ni kama tunakurupuka kuachia wachezaji wetu kwenda nje. Huenda zikawa si nyakati sahihi kuachia wachezaji wetu kwenda nje. Ndicho ambacho nakimaanisha hapa Abu. Na Young Africans ndicho ambacho wanakilenga pia kwa Clement Mzize.
Burudani kabisa huko, kwani uchambuzi yakinifu mnaitwa Abu Bakr Mwana Juma Juma Abu Bakr, nilikuwa na Ernest Singano. Mpaka wakati mwingine, bye bye.